Vichwa vya habari, hisia mseto zimeibuka miongoni mwa wakazi hapa nchini Kenya kutokana na uteuzi wa mawaziri wapya hapo jana na Rais William Ruto. Rais aliwateua Mutahi Kagwe, William Kabogo na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui, wote wakishikilia nyadhifa tofauti kama mawaziri. Moja kwa moja tuungane na mwanahabari wetu Quinto Wafula akitupasha kuhusiana na hisia hizi za Wakenya.
Naam, asante sana mwenzangu Ruga Eval kutoka studio zetu jijini Nairobi na kujia kutoka kisiwa cha Mombasa hapa Mombasa CBD, na swala tunaloangazia ni kuhusu mabadiliko yaliyofanywa katika baraza la mawaziri hapo jana, na Wakenya wamekuwa wakitoa hisia mseto. Tuko hapa na wakazi wa eneo hili watueleze tu hisia zao kuhusu mabadiliko yaliyofanywa hapo jana. Labda nianze na wewe, anza tu kwa jina na utueleze labda ulitegemea ama ulitarajia mabadiliko haya ambayo rais alifanya hapo jana.
Kwa majina anaitwa Douglas, ni mkazi wa Mombasa hapa bunge la wananchi hapa Mombasa. Mimi kulingana na ya jana siwezi mpinga na siwezi mtoa makosa, kwa sababu mahali wa Kenya wamefika saa hii ni amalize na watu wake aondoke.
Ulikuwa na matarajio ama labda hisia zako ni zipi baada ya rais kubadilika? Unatarajia kwamba sasa taifa litakuwa bora ama litabadilika?
Kulingana na jana, yeye ndiye anaendelea kutitimia kisiasa na nchi yenyewe iko kwa taharuki. Kama saa hii tukileta Murkomen katika security, hajawahi kaa katika any security council, haelewi lolote katika hiyo docket. Tukikuja katika ICT, tutoe mtu katika nyumbani tumuwekee ICT, hiyo ni kama kuua nchi kimaendeleo. Kitu kingine nataka kusema ni mahali tumefika, tuliona Mheshimiwa Ruto alikuwa anatuambia hataki mambo ya matajiri, lakini katika lisabu ya jana inaonyesha kwamba Ruto bado anatafutana na matajiri wake. Kwa hivyo wananchi walala hoi bado tunaendelea kupangiwa na matajiri, lakini Mola akituweka katika mwaka wa 2027, mwananchi sahii ametoseka na matajiri, ametoseka na uongozi wa Ruto. Tunataka aende nyumbani 2027 by saa 8 atakuwa ako nyumbani na matajiri wake.
Naam, asante sana. Labda tena tupate mwingine. Anza tu kwa jina na utueleze hisia ni zipi baada ya mabadiliko yaliyofanywa hapo jana na rais.
Okay, kwa majina naitwa Benjamin Wambulwa Wafula. Maoni yangu ni kwamba president anaendelea kupoteza umaarufu. The way hata sasa ukiangalia ile vile alifanya reshuffle jana, unapata ya kwamba hajafanya ile kitu inaitwa regional balance. Ameweza kuenda Kiambu akachukua, ameweza kuenda Nakuru akachukua, na ukimwangalia sana amejaribu kutick inside to go deeper inside the Mount Kenya region ambao wamesema kwamba hawamtaki. So hiyo kura ya Mount Kenya hata kama anaitaka by force, president ajue ya kwamba his time is up. Yeye saa hii tunajua yeye ni Zakayo, yeye ni Kasongo, he has nothing to offer to Kenyans.
Aya, so, labda tuanzie hapo aliposema kwamba tumeona rais amechagua viongozi wengi kutoka Mlima Kenya. Labda nadhani hii ni mpango ya mwaka 2027 kurejesha kura za mlima. Anza tu kwa jina.
Kwa majina naitwa Bwana Mdogo, na katika maoni yangu ni dhahiri kuwa watu wamemkataa na watu walikuwa na matumaini sana na rais, na kila siku kukikucha anaendelea kuharibu na kuharibu na kuharibu na kuharibu. Kwa hivyo mimi katika maoni yangu, mimi naona kuongea kweli, ni kama kila anachofanya wananchi akifurahishi wananchi. Kwa hivyo mi naona tu anachotaka kufanya yeye afanye akijisikia. Hata nadhani katika serikali yake ndo kumekuwa na reshuffles. Kwa mfano kuna huu mheshimiwa ambaye ni Kipchumba, katika one amekuwa amepewa wizara zaidi ya tatu, tunaona tolewa hapa. Hii ni kuonyesha kuwa ni dalili tu labda hajui Kenya anachofanya, lakini sisi kama Wakenya nasema ukweli, Yeye afanye kile anachotaka kufanya, akijisikia atoe kesho yake ingine ni sawa, lakini tushatoa matumaini yetu kwake, tumeweka matumaini yetu kwa Mungu. Sasa hata Mungu atatulinda, hata huo Murkomen asitulinde. Mungu atatusimamia na Wakenya na watia moyo kuwa hii safari itaisha na Mungu atasimama na sisi. Shukran sana.
Naam, asante sana. Labda tusikie kwako sasa. Anza tu kwa jina na utuambie labda kubadilishwa kwa mawaziri hivyo kutaboresha hali ya taifa lilivyo. Anza kwa jina.
Asante sana kwa majina, mimi naitwa Leni Oguna na mimi hapa ni nikisimama nikiongea kwa hivyo kuhusu hiyo reshuffling yenye ilifanyika jana. Hiyo reshuffling ni vizuri, wacha tuwache Rais Ruto akae kama referee ya serikali yake, anajua mgani alicheza hivi, mgani anaweza cheza sehemu fulani. Sasa kwa hiyo reshuffling yake tumpatie muda afanye kazi, na hao watu wenye amewaalika kwa saizi, mimi kwa upande wangu naona kama ni maexpert upande mwingine, manake juzi alichukua expert wengine na leo ameongezea wengine. Pengine tuelekeze macho yetu kwa hao maexpert wenye amewateua wapya hawa. Asante sana.
Naam, asante sana. Tumalize na wewe, anza tu kwa jina na utuambie ulitarajia hayo mabadiliko na unadhania kwamba hayo mabadiliko yataboresha hali ya taifa?
Okay, majina ni Evan Shisia, mkaaji wa Mombasa. Mimi mabadiliko nitarajia, tena bado natarajia mengine. Manake rais alituambia vizuri serikali yake itakuwa broad based government. Meaning that ame extend mkono wake kwa former president, bado ata extend mkono wake pia kwa Kalonzo kama atakubali, na mtu mwingine yote mahali pengine ambaye atakubali. And as much as yeye bado ni rais na anafikiria kwamba fulani anaweza nisaidia kuboresha mahali, hiyo tu ako at liberty afanye vile anavyoweza kufanya. Mimi sichukulii rais makosa. Kwa hivyo na expect reshuffle lingine na pia na expect changes. Maana yake hao watu unaona amewaleta tena kwa ndani ni watu ambao hapo awali walikuwa katika serikalini, wanajua mambo na serikali na wana ujuzi kidogo kuliko kuenda kupiga tu mtu yoyote mahali pengine. Alafu nikimalizia, nataka kuwashauri wa Kenya, usifikirie wakati wote kwamba kutakuja rais dunia hii na ulimwengu mzima ambaye ataleta sima kwa sahani yako nyumbani ama ataleta chai kwa sahani yako kwa meza yako nyumbani. Chakula chako nyumbani na mambo yako ni bidii yako mwenyewe, ila tu yule rais aweke environment peaceful, tuwe na peace environment ambayo inafanya mtu afanye mambo yake bila matatizo. That's what we only want. Lakini ukitarajia kwamba rais atakuja kuletea sima, wewe lima kwako ukule sima ya zero price, itawezekana, lakini sio kutarajia mtu mwingine akusaidie mahali pengine.
Asante sana. Tumalize na wewe chini ya sekunde 30, tuambie jina na utuambie maoni yako kuhusu mabadiliko yaliyofanywa jana na baraza.
Mimi naitwa Boto Junior. Kulingana na mimi, mageuzi rais aliyofanya ni kwa sababu yake mwenyewe, kwa sababu ya kujipanga 2027. Lakini hata wale watu aliyepea hawatawezeza kubadilisha nia za watu, especially watu wa Mount Kenya. Mwanzo rais yale mambo aliyaahidi, hakuna jambo lolote amefanyia watu wa Mount Kenya. Kitu ambaye ninaweza kuambia rais, na asikize vizuri, kitu ambaye kinaweza kumfanya awe famous, awe alete tumaini yake kwa watu ama wananchi wote wa Kenya, ni kwamba mambo vile alikuwa anaongea mambo ya bottom half aiangalie kabisa. Secondly, sisi tumeshangaa, kwani nchi yetu ya Kenya wale watu ambayo wamekuwa magavana, maminista ndio tu wanaendelea tu kupewa viti. Hakuna watu wengine wanaweza pewa hizo viti. Hatuna watu wengine wamesoma, hawezi kupewa vitu vile. Kitu kingine, rais anafaa kuelewa ya kwamba watu wametoa tumaini yake kwake, na mbeleni walikuwa na tumaini yake, ndipo aregeshe tumaini kwa watu. Ni maisha ya watu ishukishwe, na kushukishwa si kupatia watu ministry, ni watu wapate pesa kwa mfuko. Kupata kwa watu kwa mfuko ni kama ni agriculture ilete pesa kwa wananchi, na kama ni mambo ya barabara. Alafu kitu kingine rais ambaye kuelewa anastahili kuelewa, rais kuna vitu ambaye anafanya mwenyewe astahili kufanya mwenyewe ama kuongea sana kwa TV. Hii kazi amepeana, wacha pee watu wafanye ile kazi yake. Alafu wale hata wale wanawapatia makazi Wale watu wanamwogopa.
Sawa sawa, labda wacha tumalizie tu hapo kwa sasa kwa sababu ya muda. Ruga Eval, watu wana maoni mengi sana kuhusiana na mabadiliko aliyofanya jana rais. Kwa hiyo kutoka hapa katika kaunti ya Mombasa, kisiwa hichi cha Mombasa, mimi naitwa Quinto Wafula, kwako studio.
Naam, asante sana Quinto.